Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtonga karibu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale wanakuwa kanisani. Wanaposikia sauti yako wanamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kana ambayo inajulikana katika jina la JC News. Mchezo usichezee, live bila chenga siku ya leo. Nare Simba Lolilo. Enzi hizo walikuwa wanamuita Lolio. Inakuwaje bro? Kwema kabisa.
Safi sana.
Pito pito zangu nimepita nikaona mpando wako hapa nje nikasema basi Simba iko hapa Nare.
Namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho unafuata kwenye kundi la movie kama leo?
Mbele ya yote kwanza nawasalimia watoto wanaotufuata, wanaofuata channel ya Kube Drama kama kawaida, au sio?
Yes.
Na naambia mafans wangu kama nawapenda sana, nitazidi kutumika na mwe na nitazidi kuwafanyia yale mazuri ili mriziki. Mimi kuwa hapa leo katika kundi The New
The Vision Movie Company.
Vision New Company. Siko leo tu, nimeshacheza nao sinema inaitwa Mwiba, vile vile niko actor unajua, na sinema hiyo imetoka, watu wameipenda, imeuzikana na iko kwenye YouTube. Na kuwa leo hapa siko tu pamoja na The New, niko pamoja pia na watu wangu The Light Mwangaza.
Yes.
Ni group mbili zimekutana sehemu moja kwa kusema kwa kufanya video au kwa kufanya sinema nzuri, movie nzuri zaidi.
Movie hiyo inaitwa vipi na tuitegemee lini leo?
Inaitwa Ukweli.
Kwa nini ukweli lizo?
Ukweli, unajua ukweli ni mambo mengi. Ukweli unaweza kupitia katika maisha, ukweli unaweza kupitia katika vitu tunavyofanya kila siku. Sasa tumeamua kucheza vile vitu vyenye watu wao wanajifikiria sio vyenyewe, waone ukweli wavyo ni vitu gani tunataka kuwaonesha, tuoneshe ukweli gani tunataka kuwajulisha. Na kama wanataka kujua ukweli, watafata movie, wataona ukweli gani.
Mwanzoni Nice. Mwanzoni imefahamika kwenye jina la Lolion, ikaja Lolilo, ikaja Simba mpaka sasa tunafikia kwenye Simba Gangs. Na ni utofauti gani hasa ambao umekufanya mpaka uache lebo ya Simba Gangs, uache Lolion mpaka sasa hivi ukazane kabisa na movie? Hauwezi kama fans wako atakwambia labda jamaa mziki umeshamshinda ndio maana anaamua kufuata movie.
Mimi Lolilo huwa nafanya kazi mbalimbali. Sio kusema eti nimeacha muziki, hapana. Hapo utakuwa umekosea. Mimi bado nafanya muziki na bado nitabaki Simba Ntare Rugamba Chamba la Burundi kama kawaida. Na kusema eti mimi nijiunge pa na The Light, The Light ni kundi langu, mimi ndo president wa The Light.
Yes.
Alafu hii nayo imekuwa ni kundi langu toka zamani, nimekuwa nacheza emo na nimeitishwa hapa kwa kuona jinsi tunaweza kucheza hiyo sinema tena, niingie katika hiyo filamu. Lakini nikasema kama tuko na kundi langu lenye lipo, tunaweza kulileta na tukaliweka katika hilo lingine, tuchague maakta wenye wanajua sawa sawa, ili tufanye kitu kizima zaidi, kwa sababu wote wanajua, lakini kuna wale wenye wanajua zaidi.
Unaona vipi kama watu watategemea kama hiyo movie itakuja kabisa ni movie kali ya kibabe kisha watu wachukulie kawaida sana?
Kwa mimi siwezi kusema kama ni kali kushinda movie zote zimeshatoka au ni maakta wakubwa sana kushinda wengine, lakini ni kazi nzuri. Ile kazi itayokuja inafunza jamii. Tunacheza kile cha kuongoza watu. Hatutaki watu waende mpotofu, wapotee au waishi maisha mabaya. Tunaonesha hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, kwa sababu si ni vioo vya jamii. Na tushakuwa vioo vya jamii, tunapaswa tucheze kitu kizuri ili tuongoze jamii yetu.
Hapo nyuma umesema The Light kwamba ni kundi yako na The Vision Movie Company vile vile ilikuwa kundi yako. Kwa nini hakuchukua ipatie jina moja? Kitu gani ambacho kimezuia hapo kati?
Kwa sababu ni kundi mbili zenye ziko tofauti. Ile moja sio ya kwangu. The New nimekuwa nacheza kama kawaida, kama actor nimekuwa nachukuliwa, tunacheza pamoja na RPC ndo amekuwa director watu.
Director. Nice.
Na nampenda sana kwa sababu huwa anafanya kazi nzuri na anatuongoza kwenye mkao vizuri. Lakini nilipokuja kwenye The Light nikakutana wana ujuzi fulani wenye sikuwa nategemea. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa, nikataka nijue kitu gani mpaka wafanye wawe wajuzi hivyo. Ikabidi nianze kuwaingia hemo na ikabidi nichaguliwe kuwa president, na nafurahia hicho kitu. Ni maakta wazuri na nitazidi kutumika na wenyewe ili tuendeleshe jamii yetu.
The Eagle vile vile ilionekana kama ni kundi yako kwa miongoni mwa makundi ambayo umeweza kushiriki nayo movie.
Yep.
Ni kitu gani tena ambacho kimefanya uache The Eagle na mpaka ulete zingine kundi mbili tofauti?
The Eagle ni title ya sinema. Nimecheza na wamercenary. Nimechukua maakta mbalimbali na kila mmoja nimempa chake, nimemlipa kwa sababu nimekuwa na mawazo. Ile filamu nimekuwa nayo toka zamani nikingali somo la sita.
Na nikaiandika, nikaiweka, nikabidi nicheze na wale maakta, nikatafuta waakta nikawalipa ili wacheze katika movie yangu. Lakini hii ya leo sio kusema kama ni movie yangu, hapana. Leo niko kama actor.
Ah, nice. Ndugu mtazamaji, GC News ni kitu ambacho kuna baadhi ya mitego mitego fulani ambao Lizo Manizo Fochizo Mzizo Jesu Kristo anamuita Simba Ntare Mkirundi, yote ni majina lake. Ni baadhi ya maneno fulani fulani ambayo alikuwa akiongelewa sana mtaani kupitia movie ya Mwiba vile, ambayo imesemekana kuna baadhi ya contract ambazo hapo nyuma zilikuwa hazikuendeka sawa, ila kutokana na hiyo neno leo ameivuta, anazungumza kama kwenye hii movie anaigiza kama actor. Kidogo niseme asante na shukrani kupitia YouTube channel yangu kuzidi kuitembelea sana, basi bonyeza alama ya subscribe button nyekundu ili uweze kwanza kupata notification zangu. Behind camera niko na Amani Smart Boy Force Man. Asante sana.